Karibu tena mpenzi mtazamaji katika somo letu la hili la mwongozo wa kujifunza Biblia. Tupo somo la 12, kushtakiwa na kusulubiwa, ambapo tumekuwa tukibase sana kwenye Marko 15 tukiona matukio yote yanayopelekea Yesu msalabani kutoka kwa Pilato na kuendelea mbele. Maranatha.
Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Basi kaka Geoffrey, tupatie ombi.
Tuombe. Haleluya, uishie mahali pasiri juu mbinguni. Tazama tunapoendelea na masomo yetu haya, kuwa pamoja nasi ukapate kutuongoza katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina. Kusulubiwa. Hapa tunakutana na Yesu sasa baada ya kusumbuliwa na maskari sana, apelekwa kwenye tukio ambalo ndo tunalifahamu hadi leo linalotuambatanisha na Yesu, ambalo ni msalaba.
Ndio.
Anapelekwa msalabani. Hapo tutakuwa kwenye fungu la 21 hadi la 38.
38.
Tutasoma kwa kidogo kidogo.
Ndio.
Yeah. Umeweza kusoma hiyo fungu la 21.
Marko 15:21. Wakamsulutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgota, yaani fuvu la kichwa. Niendelee. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane
Maneno.
asipokee. Wakamsulubisha, wakagawanya mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atoe nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi.
Mpaka hapo naona tayari tunakutana na vinaya vitatu.
Ndio.
Kwamba cha kwanza, sio vitatu, inawezekana ni viwili. Cha kwanza tunakutana na hiyo kwamba mfalme wa Wayahudi, ambayo tunaona sio tu yeye sio mfalme tu wa Wayahudi, ni mfalme wetu wote.
Ndio.
Lakini sasa kosa lake ndio hilo. Yaani kwamba sasa sijui kama watu wengine hivi, watu wengine walikuwa wakisulubiwa wanawekewa kile kibao kwamba mwizi. Sidhani.
Kama mtu afukuzwa kazi afu kosa lake ni msabato.
Hapana.
Anawekewa ndo kama hivyo, anafukuzwa msabato, mfalme wa Wayahudi. Yaani kilichokutuma ukawa mfalme wetu ndicho kinachokuweka msalabani.
Ndicho kinachokuweka msalabani.
Sasa tunaona hicho ndo kinaya cha kwanza. Yaani kwanza wanatoa mashtaka ambayo hawajui nani yake, afu na pia kwamba yani ni kama vile kusema sasa, yani kosa lake ni kuwa mfalme, yani kuwa nini, mwokozi wenu, kuwa wokovu wenu. Sijui unaelewa, yani tayari hapo yani ni kitu cha ni cha ajabu sana kwamba yani aliyekutuma kuja kutufia ni nani?
Cha ajabu sana.
Ndo wewe hapo sasa, kaa na kibao chako. Ndo hicho tunaona hapo kitu cha kwanza. Na pia hiyo kwamba hivi kwa nini waligawana mavazi yake? Najiuliza hilo swali.
Nahisi waliyapenda, wakaona ha, tuyachukue bwana.
Haya, hebu Kaka Julius tuambie kidogo hapo.
Asante mwenyekiti. Kwanza ulivyokuwa unaongea hapo mwenyekiti, nikakumbuka kitu. Unajua hawa Wayahudi wote walikuwa wanatarajia ujio wa Masihi.
Ndio.
Na yeyote ambaye alikuja akasema mimi ni Masihi, hata kama ni mwongo, Wayahudi wengi walipata tumaini kwamba tunatoka kwenye kongo la Rumi. Lakini ni kitu cha ajabu sana kwamba Masihi wa kweli anakuja, alafu hawafurahi, wanachukia. Mwokozi amekuja kuwatoa katika utumwa wa Misri, kwanza wanasema sisi hatuna mfalme, tuna Kaisari. Kitu cha ajabu sana. Yaani wanamkataa mfalme kutoka kwa Mungu, Masihi mwenyewe, wanamkubali Kaisari, mfalme wa Rumi mpagani. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini hii inaonesha tu kile ambacho shetani anaweza kufanya kama tukimkaribisha. Kama tukimkaribisha, hata wale watu ambao wanatutakia mema na wanataka kufanya jambo jema kabisa, tunawakataa kabisa kabisa na wala hatutaki ushirika nao. Unakuta mtu Labda anahubiri habari njema na anakataza jambo ambalo ni haki, na ukilifuata linaipandisha thamani yako, linakufanya uwe Mkristo kweli. Lakini unakuta mtu anachukizwa tena, anataka yani, hata kama ulikuwa kiongozi wa kanisa, anaanza kuhoji, hivi nani alimpendekeza huyu? Ni kitu cha ajabu sana. Mungu na atusaidie. Lakini hapa kuna huyu Mkirene, niseme kwamba tumepata bahati Mwafrika naye anabeba msalaba wa Yesu. Kirene, Cyrene ni nchi hapo ya Afrika Kaskazini. Kwa hiyo Mungu ametufadhili na sisi tukapata neema ya kubeba msalaba wa Yesu. Basi Mungu atusaidie tuibebe injili kweli, tubebe msalaba kweli na tumfuate Yesu.
Ndio.
Tusiye tu tukaishia kwa huyu Simoni. Asante mwenyekiti.
Kaka Godfrey, tusomee hiyo fungu la 27 na 28, alafu utatupa na mchango wako hapo.
Na pamoja naye, fungu la 27,
27 na 28.
na pamoja naye walimsulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenwalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Unaona? Wakati mwingine kwenye maisha yetu tuna ili kwamba ule, yani hizi zote ni njia za shetani, ili kwamba ule uongo wake unaoonekana kuwa ni wa ukweli, anatafuta siku maalumu ambayo watakuwepo wale kweli waliotenda makosa, ili waunganishwe na nini na wewe, ili wale ambao walikuwa wakikutazamia wewe kuwa ni mtu wa kweli, ni ili mradi tu akuchafue nini, akuchafue jina kwamba si unaona amesulubishwa na wanyang'anyi. Lakini pia hapa tunaweza tukaona tu zote hizi zilikuwa ni dhihaka za kumdhihaki, lakini bado Yesu alizidi kusimama mpaka neno lifanyeje, litimie. Asante.
Na pia hapa tunaona kwamba hiyo kwamba alihesabiwa pamoja na waasi, evidence nyingine kwamba alichukua nafasi yetu.
Ndio. Ndio.
Kwanza amechukua nafasi ya Baraba ambaye alitakiwa asulubiwe pale.
Ndio.
Huenda na yeye ndo angekuwa katikati, lakini sijui, inategemea na dhambi zao wengine.
Ndio.
Lakini yeye aliwekwa hapo akihesabiwa pamoja na kama mwovu mwingine, kwamba ameonekana kuwa na hatia na amesulubiwa, lakini kachukua nafasi ya Baraba na yuko hapa pamoja na waasi, kwamba sasa neno limetimia.
Ndio.
Tunaona sasa Yesu hiki kifo chake kinachukua nafasi gani kwetu sisi, kwamba yeye amekuja kuwa nafasi yetu ili abebe dhambi zetu, ili sisi tuweze kupata hiyo nafasi ya kuokolewa. Je, kuna kitu kingine hapo katika kusulubiwa?
Okay, ukiangalia aya ya 29 anasema, nao walikuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakasema, aha, we mwenye kulivunja hekalu na kuijenga kwa siku tatu, jiponye nafsi yako ushuke msalabani. Kadhalika na makuhani wakuu wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Unajua hivi vituko vyote shetani alikuwa na vibuni.
Ndio.
Mashetani wote walikuwa pale, na alikuwa na vibuni na anaweka katika mawazo ya watu ili wavifanye, ili angalau Yesu akasirike, angalau Yesu akunje tu uso kidogo, apate nafasi ya kushangilia kwa kelele kubwa kwamba ameshinda. Lakini kwa namna ya pekee sana, Kristo katika vazi la kibinadamu akiwa dhaifu kama mimi, bado anadhihirisha upendo wake. Ijapokuwa tulimfanya hivi, bado anatupenda hivyo hivyo. Anajua kwamba huyu mwanangu anafanya kwa sababu hajui. Mungu na atupe nguvu ya kumfuata kwa sababu kwa kweli ametupenda.
Amina.
Lakini tunaona amesulubiwa mlimani. Tunasema hiyo, wanasema mlima huo ambao unasema fuvu la nini? Yaani fuvu la kichwa.
Golgotha.
Fuvu la Golgotha.
Kwa jinsi inavyosemekana huu mlima, yani Mtu akisulubiwa pale, nani sehemu kubwa ya mji wanamuona.
Wanamuona, ndio.
Na inavyosemekana walikuwa wamemvua nguo zake, si wanasulubiwaga wakiwa hawana nguo.
Ni kweli.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo unafikiria mtu ambaye yuko kule sokoni akinyanyua kichwa chake anaona yule pale na kibao chake, mfalme wa Wayahudi.
Yeah. Ndio.
Anayeingia hekaluni anamuona, wanaopita hapo maeneo ya msalabani wanamuona.
Ndio.
Na ya ni kitu
Ni kitu cha fedheha sana mpaka jua likaona aibu. Vitu vya asili vinaona aibu, lakini watu bado hawashtuki.
Vitu vya asili vikaona.
hawaoni aibu.
Mpaka dunia inatetemeka kwamba hivi ni muumbaji wangu anafanyiwa hivi. Lakini dunia inatetemeka, wanadamu wala wamekuwa kama mashetani kabisa.
Hawaoni.
Lakini akili ya shetani aliweka yote haya kwa sababu anajua wanadamu wana tamaa ya vitu vinavyoonekana. Unaona? Kwa hiyo akaweka yote haya kwamba huyu jamaa anataka Yesu Kristo anataka kunanilii kuwanyang'anya ufalme ambao ni wa kidunia. Lakini kumbe sivyo. Ameficha ule ukweli kwamba Yesu anazungumzia ufalme wapi? Wa mbinguni, na wala sio wa kidunia. Huu wa kidunia tumepewa sisi kwenye kitabu cha Mwanzo huko kinaelezea kwamba hivi vyote tulipewa kufanyeje? Kuvisimamia. Ufalme wa kidunia tumekabidhiwa sisi, lakini ufalme ambao Mungu alikuwa Yesu alikuwa anahitaji watu wautambue ni ufalme ambao ni wapi? Ni wa mbinguni. Hakika laiti kama watu wote wangelijua kwamba ni ufalme upi ambao Yesu Kristo alikuja kuzungumzia duniani, sidhani hata kama kuna mmoja ambaye angenyosha mkono na kusema huyu ni mtu mwenye hatia. Ndio. Asante.
Sawa sawa. Kuna mambo mengine nadhani tutaongelea kesho, lakini hapa naona kwamba alisulubiwa saa 3 na tunavyojua alikuwa hajala chochote na amechoka, hajalala, maana alikuwa anaomba Getsemani usiku mzima, na sasa ni saa 3 hajalala na yuko msalabani, amekaa hapo, watu wanamfyonya, wanafanya nini masaa yote hayo. Alafu unajua mtu ukikaa hujala, unajua hasira inakuwa karibu sana. Hata ukiangalia mtu ambaye anafunga unakuta ni ile mwisho wa siku pale au hata somewhere tu hapo katikati, mtu akimsemesha tu unakuta anaweza akanini akakasirika kirahisi sana.
Akasirika, ndio.
Na hicho ni kitu cha pekee sana kwamba Yesu hakuweza kupandisha hasira na hii hali aliyokuwa nayo.
Ndio.
Lakini pia tunaona pia kitu kingine kinaya ambayo kwamba watu hawaelewi kinachotendeka hapa.
Ndio.
Wapo wananyanyua midomo yao, wanasema wanachosema, wanafyonya, wanasema, anasema atalijenga hekalu. Hilo hekalu kama anavyosema kwenye sijui anasema wapi ile kwamba hilo hekalu ni sehemu ya mimi kuweka nini, dunia ni sehemu ya kuweka miguu yake tu.
Ndio.
Sasa umejenga hilo hekalu nadhani umemweka yeye humo ndani mwote, lakini wala hiyo ni kitu kidogo sana, ingawa ni kitu ambacho nini kinapendeza kwamba tumemfanyia Mungu. Na sisi je, I mean, ni nini ambacho tunatakiwa tutoe kwa Mungu ambacho kitapendeza? Tusiwe kama watu ambao tuna nini, tunatoa kejeli, tunafanya nini, kama tunavyoona kwenye Zaburi ile 69 mstari wa 21 ambayo na pia hata Zaburi 22 mstari wa 18 ambayo anaonyesha haya mambo jinsi yalivyotimia, kwamba hiyo Zaburi 69
Ndio. 21 inasema, wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Yeah.
Pale Yesu anapotuhitaji sisi, anapohitaji kwamba tufanye kitu kwa ajili yake kama sisi alivyofanya kwa ajili yetu, je, tunampa nini?
Ndio.
Tunatoa nini kwa Mungu? Kama alivyokuwa anasema kwenye Isaya kwamba alivyosema sasa basi watu watoe kafara, wamemwagia kafara, anasema ni mmemwaga mpaka yani hiyo nanili sijui hiyo ile nini madhabahu yani imekuwa yani ni chukizo, yani ni sadaka ambazo hazina maana, yani hazina ile devotion, yani hamna mtu kwamba yuko tayari kuungama, yuko tu nimetenda dhambi nitaenda kununua tena mbuzi anauzwa pale pale hekaluni, namnunua anachinja hapo chapu.
Ndio.
Hamna, yani ile ni damu tu chafu ambayo imemwagikiwa hekaluni mwake.
Ndio.
Tunampa nini Yesu ambacho kinafaa? Je, tunampa siki kama hawa watu walivyokuwa nampa ambayo hakuipokea, ambayo na pia yani kuna hicho kitu cha kujifunza. Na pia tunaona ile fungu la kukariri tumekutana nalo hapa kwamba Mungu wangu mbona umeniacha, ambayo pia tutaongelea zaidi katika somo lijalo.
Mbona mmeniacha?
Basi na tuombe. Nakushukuru Bwana kwa kuwa umetufundisha na pia utaendelea kusema nasi, na pia yale ambayo ni mapenzi yako tuyafanye Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.